Vigezo hapa vimetajwa vingi sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Tasnia hii ya habari iko chini ya wizara yako, na hapa vimetajwa vitu vingi ambavyo vilikuwa vinatazamwa kwenye habari, na sisi waandishi wa habari wakati tukiandika hizo habari hatukuwa tunafahamu zitatazamwa kwa namna hiyo. Lakini pamoja na kushukuru kwa kazi nzuri ambayo imefanya, naona ambayo imefanywa na majaji wetu, lakini ni dhahiri kwamba yale mapungufu walioyaonesha lazima sisi kama waandishi wa habari wa Mbeya tubadilike. Ili tuweze kubadilika tunahitaji mafunzo, kwa sababu mambo yamesemwa hapa mazito ambayo mengine sisi waandishi hatuyajui wala hatujawahi kuyasikia. Sasa ili tuwe bora zaidi, tunatamani tupate mafunzo maalum namna ya kufanya haya mambo. Kwa nini? Kwa sababu ndugu zangu waandishi wa habari wa mkoa wa Mbeya, hatutaendelea na hizi tuzo hazitaendelea kuwa za waandishi wa habari wa mkoa wa Mbeya pekee. Zitakuwa za waandishi wa habari nchi nzima. Yeyote anayetaka kushiriki atatuma kazi yake. Sasa ili sisi tuweze kujiweka mazingira ambayo na sisi tutakuwa tukisimulia kwamba kama watu wamesoma hapa hadithi zao na tumezifurahia. Wako ambao wamesoma kwamba walipewa tuzo hii, wakapewa tuzo hii, wakapewa tuzo hii. Nadhani katika wote waliosoma tuzo hapa mbele, anayeongoza ni Chief Judge kwa tuzo nyingi. Na sisi tunatamani waandishi wa Mbeya mje mfike mahali ambapo mnasimulia tuzo nyingi na mkiwa mmeanzia kwenye tuzo hizi za Tulia Trust Journalism Awards. Kwa maana ya kwamba utasema nilivyopata ile nikapata na mafunzo, sasa umepata na nyingine ambazo taasisi nyingine zinatoa nchi hii. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu tasnia hii iko chini ya wizara yako, utuletee hayo mafunzo na majaji wetu kwa namna walivyosema hapa mbele, nataka kuamini wanao utayari wa kuja kuwafundisha waandishi wetu wa habari wa Mbeya ili waweze kukidhi vile vigezo sio tu vya Tulia Trust Journalism Awards, lakini vigezo pia vya tuzo nyingine zinazotolewa na taasisi nyingine, ili waandishi wa habari wa Mbeya waoneshe ushindani. Lakini pia kwa sababu tuzo hizi pamoja na kwamba zitakuwa endelevu na zitakuwa sasa tutakapotangaza, nimeshazungumza na mgeni rasmi, zitakuwa ni endelevu. Lakini sasa mwaka huu tumefanya kwa mkoa wa Mbeya, mwaka ujao tutafanya kwa mikoa yote nchi nzima, na tutaboresha mambo mengi kwa kadri tulivyoshauriwa na majaji, ikiwa ni pamoja na kuboresha zawadi zile zitakazotolewa leo hapa. Na ndio utaratibu wetu kwa kweli, Tulia Trust tunaenda tukikua pamoja. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, watakaopata zawadi leo mwakani mambo yatakuwa mazuri zaidi na ushindani pia utakuwa mzuri zaidi, na kwa hivyo habari zetu mkoa wa Mbeya zitakuwa bora zaidi. Na mimi kama mbunge wa Mbeya mjini nitafurahi sana zawadi hata hizo tutakazotangaza za taifa zima, pia zawadi zingine ziwepo hapa kuliko watu wakaja hapa wakawa wanachukua. Na nadhani wengi wenu mnafahamu sisi tunafanya kwa kweli mambo mengi, hili ni mojawapo. Katika hayo mambo mengi watu hushindana na hupata zawadi, na ziko zawadi huwa zinaondoka hapa mkoani kwa amani kabisa. Nimeshawaambia mfano wa zawadi ya kwanza ya watu ambao walikuwa wanashiriki kwenye kucheza kwa maana ya kudance kwenye Tulia Trust Street Talent Competition ilienda Sumbawanga. Kwa hiyo waandishi wa habari tumemuomba Mheshimiwa Waziri hapa, yale mafunzo ni waombe sana. Sisi waandishi tuliohudhuria siku ya leo hapa, lakini na waandishi ambao hawajahudhuria, yatakapotangazwa mafunzo haya tushiriki kwa ukamilifu na kwa uaminifu, ili uandishi wetu wa habari uwe bora zaidi, sio tu kwa ajili ya kuhabarisha umma, lakini kwa ajili ya kujiweka mazingira ya kiushindani hata sisi. Tumesikia ziko tuzo huko za hadi ya nje ya nchi na hawa majaji wamezipata na hizo. Kwani sisi Mbeya ndo hatutakiwi kupata hizo za huko nje jamani? Hata sisi tutapata kwa kuandika habari zetu hizi hizi, lakini tukiongeza ubunifu na tukiongeza utaalamu ule uliosemwa hapa. Kwa hiyo naamini hilo limeeleweka, na niwaombe sana mafunzo hayo yatakapokuja, naamini Mheshimiwa Waziri atakaposimama hapa atasema kwamba hayo mafunzo yatakuja, si ndio Mheshimiwa Waziri?
Hawezi kukataa jamani, aombwe na spika akatae, mbona itakuwa mtihani. Asante sana. Lakini sasa ndugu zangu, tumesomewa hapa kwamba ni taarifa za aina mbalimbali ambazo zimewekwa kwenye ushindani. Na tumeambiwa hapa kwamba taarifa za kwenye magazeti hazikuweza kukidhi vile vigezo. Tunaamini baada ya mafunzo haya tutaweza sasa kukidhi vile vigezo, na hatuna shaka kwamba mambo yatakuwa mazuri zaidi mwaka unaokuja. Sasa pamoja na kusema haya, niwaombe sana waandishi wa habari. Pamoja mimi si mtaalamu wa habari, lakini nataka kulisema ili majaji watakapokuja kwa ajili ya mafunzo hilo nalo walisisitize. Hili la habari inapotoka iwe na pande zote. Pande zote kwa namna ipi? Sasa mimi kwa sababu ni mwanasiasa nitazungumza upande wa siasa. Mimi sio mtaalamu wa habari, lakini ninafurahi ninapotazama ama kusikiliza ama kusoma habari ambayo inakuwa na mtazamo mwingine. Kwa mfano, nimesema mimi ni mwanasiasa. Kwa mfano, chombo cha habari kinaenda kumhoji mtu au yeye anasema njoo unihoji, maana siku hizi mambo yako mengi. Mwandishi wa habari anaweza kuwa anataka habari fulani kutoka kwa mtu fulani akaenda kumhoji yule mtu. Sasa anatoa mfano, anaweza kusema bwana, hapa Mbeya mjini hamna kitu chochote kilichofanyika. Amesema, na mwandishi wa habari anaitoa ile habari alafu tunaiona kwamba hapa Mbeya mjini hamna kitu chochote kilichowahi kufanyika. Unatamani umuulize kuanzia kipindi gani mpaka gani, ili awe amesema lini ambapo hakijafanyika. Maana inawezekana kaja jana, kwa hiyo kati ya jana na leo yeye anaona hamna kilichofanyika. Lakini sasa ukiitoa tu hiyo habari kwamba hakuna kilichofanyika, sidhani kama utakuwa unawatendea haki wale ambao wanafanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu hukumhoji ni kipindi gani anazungumzia. Kwa hiyo kuna yale maswali ambayo mimi sasa kama mwanasiasa huwa najiuliza, nawaza, kwani hapa mwandishi akuuliza unazungumzia kipindi gani? Ili tujue, maana huenda unazungumzia kipindi ambacho wewe ulikuja jana ukaondoka leo unasema hamna kilichofanyika. Si ndio jamani? Kwa hivyo niwaombe sana, nataraji kwamba baada ya hizi tuzo ambazo kama alivyosema Chief Judge zinaleta chachu, lakini huu ni mwanzo. Mambo mazuri zaidi yanakuja, na sisi tujiandae kwa ajili ya hayo mazuri zaidi. Na siku ya leo kwa kweli mimi nawatakia kila laheri washindani wote. Na nimepata taarifa baada ya kuja leo kwamba wako waandishi ambao baada ya tangazo lilivyotoka mwaka jana kwamba kutakuwa na tuzo, wakaona ili jambo halijawahi kutokea bwana, kwa hivyo haiwezekani likawepo. Kwa hivyo hawakuchukua hatua. Sasa wanasikia jambo linafanyika ndo anasema hivi, siwezi kutuma kazi yangu sasa. Sasa kama kamati ilikaa tangu Aprili mwaka jana, majaji wenyewe wametumia muda mrefu kuzipitia hizo kazi, ni dhahiri huwezi kutuma jana ukasema leo litatokea jambo. Kwa hiyo niwaombe sana tuendelee kushirikiana, lakini tuendelee kusema habari zile ambazo zina ukweli kama alivyosema Chief Judge. Na ukweli utaupata kwa kupata pande zote mbili. Na mimi nawatakia kila laheri katika ushindani huu, na wale watakaoshinda nawatakia kila laheri. Wale ambao hawatabahatika basi wasiwe na wasiwasi, mambo mazuri yanakuja, watajipanga vizuri zaidi mwaka unaokuja. Sasa kwa bahati nzuri, hamna mbaya. Kwa bahati nzuri tumechelewa kidogo, ilikuwa tutoe mwaka jana kwa maana 2022. Alafu 2023 tungetoa muda pia wa kutosha sasa kwa ajili ya majaji wetu hawa na wengine inshallah Mungu atakaowaleta, ili waweze sasa kuanza kupitia kazi kwa ajili ya mwaka huu. Sasa kwa sababu tumechelewa, tumetoa mwaka 2023 na tunakusudia kutangaza sio muda mrefu sana ili kazi sasa zitoke nchi nzima. Ni dhahiri kazi itakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo lini zitafanyika hizi tuzo kwa mwakani tutasema, lakini kwa maana ya mkusanyiko wa kazi tutashauriana na hii kamati ambayo ilikuwa inafanya kazi mwaka huu, na pengine watu wataongezeka kwa ajili ya kusema lini tangazo litoke, na niwaombe tuendelee kushiriki.